Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Penzi watukufu wa Islam, tukiendelea na risala yetu hii ya Alqawaid Al-Arba'a, tulianza pale alipoanzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika risala yake hii alipoanza na Bismillah Arrahmani Arrahim, kisha tukaelezea ni sababu gani shekhe ameanza kitabu chake hiki na Bismillahir Rahmani Arrahim. Kisha vile vile tukaelezea faida ya mtu kuanza jambo lake na Bismillah, kwa sababu ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili tupate msaada wa Allah, ili tupate baraka katika mambo yetu, basi tuwe tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo ambalo ni jambo la kheri. Kisha baada ya hapo shekhe akawa anaomba dua, na dua hii ilikuwa ni kwa wale wanafunzi ambao wanamsikiliza shekhe katika zile darasa zake, na pia vile vile wewe utaingia katika dua hii kwa sababu umekaa hapa kusikiliza kile alichotuandikia shekhe katika risala yake hii. Asema, as'alullah alkarima, ninamuomba Allah ambaye ni mkarimu, Rabbal arshi alazim, Mola wa arshi iliyotukufu, an yatawallaka fi dunya wal akhirah, akufanye kuwa wewe ni rafiki yake hapa duniani na kesho akhirah. Allah kuombea dua kuwa Sheikh akuombea dua kuwa Allah akufanye wewe mwanafunzi kuwa ni rafiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yaj'alaka mubarakan, kisha kuombea dua kuwa Allah akujalie kuwa wewe ni mtu ulobarikiwa. Sheikh anakuombea dua kuwa wewe uwe ni mtu ulobarikiwa, aina ma kunta, kokote utakapokuwa uwe ni mtu unatembea na baraka za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, sio baraka za sharifu wala nani, baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua hii kuna faida kubwa sana ambayo ametuelezea Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah tabaraka wa ta'ala. Asema, thumma daa Sheikh fi muqaddimatihi li talabati al-ilm, kisha shekhe akaombea wanafunzi katika utangulizi wake huu. Daa lahum biwilayati Allahi azza wa jalla fi dunya wa fil akhirah, amewaombea wao wanafunzi wapate wilaya ya Allah, wapate uwalii na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Lima fihi min alfawaid alazima, kwa sababu kuna faida kubwa sana ikiwa wewe utakuwa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe utakuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tumuombe Allah atujalie tuwe sisi ni mawalii wake, kwa sababu walii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu mtukufu sana, ni mtu mkubwa sana, kiasi cha kuwa akiomba dua Allah hamrejeshi kwa dua, bali na kuwa dua yake ni makubuli. Lakini walii huu haupatikani hivi hivi tu kwamba utakuwa walii kwa kuomba dua tu basi, lakini paka utende vitendo vya kukufanya wewe kuwa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha shekhe akataja hizi faida za mtu kuwa yeye ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie ni katika mawalii wake. Minha kama dhakara Sheikh Al-Fawzani rahimahullah ta'ala fi sharh al-qawaid al-arba'a, as-salamatu min al-makarih fi dinika wa fi dunyak. Ukiwa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Utasalimika na yale matatizo ya hapa, matatizo ya kidini na vile vile matatizo ya kidunia. Yani matatizo haya duniani utasalimika nayo kwa sababu wewe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. La tamshi illa bi'aunillah, la tamsik illa bi'aunillah, la tanzur illa bi'aunillah. Utakuwa wewe hushiki isipokuwa kwa msaada wa Allah, hutembei isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, huoni isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema mtu ikiwa tayari yeye amekuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampenda mtu kama huyo, kisha atakuwa yeye kila anachofanya basi afanya kwa uangalizi na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaepukana na matatizo ya kidini, vile vile matatizo ya kidunia, ay matatizo ya hapa duniani na vile vile matatizo ya kesho akhera. Akhera kuna adhabu huko ya moto. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na adhabu ya motoni. Kisha yukhrijuka Allahu min dhulumati shirki wal kufr, ikiwa wewe ni walii wa Allah, Allah atakutoa wewe katika kile kiza cha ushirikina na ukafiri. Atakuepusha na mambo ya ushirikina, vile vile atakuepusha Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya nini, ya ukafiri. Washukuku, vile vile utaepukana na mambo ya shaka shaka, kutokuwa na shaka na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilhad, vile vile utakuwa wewe umeepukana na mambo ya ukafiri. Ilhadi ni ukafiri ambao ni wa kupinga kuwa hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuepusha na haya yote, kiza cha ukafiri, cha ushirikina, cha shaka, ila nuri iman, kisha atakupatia nuru ya iman. Wal ilmi nafi, kisha atakupatia ilmu yenye manufaa. Wal amali salih, kisha atakufanya wewe kuwa ni mtu mwenye vitendo vizuri. Huu ndio wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni wali wa Allah, atakuepusha na mambo yote ya shari, kisha atakupandikizia imani katika moyo wako, na vile vile atakupatia ilmu ya kujua mambo ya kidini, kisha vile vile atakupatia taufiki ya kuwa ni mtu utafanya mambo mema. Qala ta'ala, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara aya ya 257, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Allah sema katika hii sura au katika hii aya, Allah ndiye wali, ndiye kipenzi cha wale watu ambao wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumat ila an-nur, anatoa wao katika kiza cha maasiya, kiza cha munkar, kiza cha shirki, kiza cha ukafiri, ila nur, wapeleka katika nuru ya imani, nuru ya ilmu nafi, nuru ya amalu salih. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, wale ambao wamekufuru mawali wao ni nani? Ni mataghut. Kuna awliyaullah wa awliya'u ash-shayatin, na wale mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala au ambao wameamini wakawa na nuru ya iman, nuru ya ilmu nafi, nuru ya amalu salih. Kisha kuna wale mawali wa mashetani, wale ambao wao ni watu wa maasi, watu wa shirki. Tamwona mtu anajifanya ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anafanya ushirikina. Hadha laysa biwaliyillah, hadha waliyu ash-shaytan, huyu ni wali wa shetani. Sema yeye anapaa kila wakati, miaka yote, anakwenda kufanya haji, anakaa kwenye ungo akiruka huyo mpaka Maka, lakini humuoni katika sunna, humuoni katika mambo ya ibada, alafu anasema yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ni uchawi na ushirikina ambao wanaofanya. Mtu akiwa wali si lazima aruke na ungo au afanye vituko vya ajabu ajabu. Laysa alwilaya hadha rahmatu min Allah azza wa jalla. Ikiwa unapata wali, hii ni fadla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kwanza kule kuweza kutekeleza zile amri za Allah, huo ni wali huo, yani ukaweza kutekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ni wali tosha, kwa sababu si wengi wenye kuwafikiwa kuyafanya haya. Kwa hiyo kuna udanganyifu mingi katika mambo ya wali. Zamani tunaambiwa ukimwona mtu huyo mchafu mchafu anapita huko, basi huyo ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu ambaye amekaa kaa kihasara hasara, kwa sababu yani mawalii wa Allah huwa wanavaa kanzu za viraka viraka, wanakaa katika hali ambayo si nzuri. Yani mambo watu walikuwa wakiyasema, lakini walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyepatiwa taufiki ya kuyafanya yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yeye ni nani? Ni mcha Mungu, anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Ikiwa wewe utakuwa ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia taufiki ya kuwa na nuru, nuru ya iman, nuru ya ilmu nafi na nuru ya al-amal as-salih. Kisha faida nyingine anasema shekhe, nailu saadati allati la shaqaa ba'daha abadan. Ikiwa mtu ni walii wa Allah atapata uongofu ambao hautokuwa na upotofu ndani yake milele. Ikiwa ni walii wa Allah utakuwa wewe katika uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi dunya, hapa duniani, yatawallaka bilhidayati wat-tawfiq, Allah atakuwa rafiki yako wewe kwa kukuongoza na kukuwafikia katika ile njia ambayo ni nzuri. Wasairi ala almanhaji salim, Allah atakufanya wewe uwe ni mtu unakwenda katika njia iliyosalimika, ikiwa wewe umepata taufiki ya kuwa ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil akhirati, na huko akhira, yatawallaka bi an yudkhilaka jannatahu khalidan fiha, Allah atakufanya kuwa ni rafiki yake huko akhira kwa kukuingiza katika janna yake ukae huko milele. La khawfun, kutokuwa na hofu huko. Ukiingizwa janna hakuna hofu ya kwamba leo nitalala njaa, leo nitaugua, waizi watakuja kunivamia. Hakuna hofu huko janna. Wala marad, wala hakuna maradhi, watu hawaugui huko, sababu umeshakuwa ni kipenzi cha Allah. Allah akupatia hizi rehema zote. Wala shaqa, wala hakuna kupotea huko, wala makari, wala hakuna tabu za kidunia kama vile tulivyo huku duniani. Kwa hiyo ikiwa mtu ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo faida ambazo atakazopata. Ndio maana shekhe akamuomba Allah akujalie ewe mwanafunzi ambaye unasikiliza hii risala yake, an yatawallaka fi dunya wal akhirah, Allah akufanye wewe kuwa ni wali wake hapa duniani vile vile na kesho akhera. Insha Allah tabaraka wa taala tutaendelea wakati mwingine na kuangalia hizi dua za shekhe alizowaombea wanafunzi wake. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.